بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kukutana tena kwa mara nyingine katika liqaa hii baada salat al-asr fi Masjid Ghufail kwa ajili ya ukumbusho katika dini yetu. Walillahi alhamd, baada al-fajr tuliafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza na ndugu zetu katika Masjid Mulla. Yote haya ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuunganisha nyoyo zetu kabla ya viwiliwili vyetu, ikawa tukutana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukakaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah jalla wa ala, almasajid, kwa lengo la mudhakara wal mudarasa, tukakumbushana, tukasomeshana mambo mbalimbali katika dini yetu. Kwa hakika vikao kama hivi ni vikao vyenye baraka na vyenye kheri nyingi kwa wale ambao wanavipupia vikao hivi kwa kuvihudhuria kwa ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, basi mafanikio yao huwa ni makubwa fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kuwa ni vikao vyenye bisharat nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayib, amma ba'd, ama baada ya haya yaliyotangulia kwenye utangulizi wangu, napenda insha Allah taala niingie moja kwa moja katika mada yetu ya leo katika muhadhara huu. Mada yetu insha Allah taala kuanzia siku ya leo katika muda huu, lakini pia tutaendelea na mada hii kesho insha Allah taala, inil hayatu baqiya, katika muda kama huu. Inasomeka kama ifuatavyo: Kaifiyatu takwini al-usrati fi al-islami ma'a bayani asbab as-sa'adati al-usariyya, namna ya kuijenga famili ya Kiislamu pamoja na kubainisha sababu za kuleta furaha, utulivu, amani katika familia, utulivu wa kifamilia. Kwa hakika hii ndiyo mada ambayo imependekezwa mimi nizungumze na ndugu zangu Waislamu min ahli sunnati wal jamaa katika msikiti huu wa Ghufail, kwa maana maratibu wa hapa na wale wote ambao watahudhuria katika muhadhara huu watokao nje ya hapa, lakini pia ni nasaha kwa Waislamu wote umuman pale ambapo ujumbe huu utawafikia kwa njia yoyote ile. Kaifiyatu takwini al-usrati fil Islam, namna ya kuijenga na kuitengeza familia katika Uislamu, ma'a bayani asbabi saadati al-usariyya, pamoja na kubainisha sababu za utulivu wa kifamilia. Ayuha almuslimun ibadallah, mada hii ambayo itakuwa ni ndefu kidogo kwa sababu ina tafasil na vigawanyo mbalimbali na inahitaji kuzungumzwa kwa utulivu na kwa kituo ili ipate kufahamika sawasawa kwa watu. Tumeipanga chini ya nukta nne. Sayatimu alhadithu an hadha almawdu' tahta arba'ati nuqat. Mazungumzo yetu juu ya mada hii yatatimia chini ya nukta nne. An-nuqtatu al-ula, nukta ya kwanza ambayo tutaitizama ni dhikru sababi wad-dafi'i alladhi shajja'ana ala alhadithi an hadha almawdu' fi hadha alwaqt. والنقطة الثانية تعريف الأسرة بالاختصار. والنقطة الثالثة مراحل تكوين الأسرة المسلمة. والنقطة الرابعة والأخيرة ذكر أهم أسباب السعادة الأسرية. Kwa hivyo nukta ya kwanza katika hizi nukta nne itakuwa ni dhikru sababi wadafi'i alladhi shajja'ana ala alhadith an hadha almawdu', ni kutaja sababu na kile ambacho kimetusukuma sisi juu ya kuzungumzia mada hii, hususan katika wakati huu. Kuna sababu gani ambazo zimepelekea sisi tukumbushane mada hii kwa sasa? Ni kipi kimetusukuma kulifanya hili? Jawabu katika nukta hii ya kwanza ni kwamba al-asbabu kathira, sababu ziko nyingi na ni za msingi sana ambazo zinatutaka sisi Waislamu kukumbushana katika suala hili, bali ukumbusho wetu uwe ni wa mara kwa mara, pasipite muda mrefu isipokuwa watu wamekumbushwa mambo haya, namna ya kuzijenga familia za Kiislamu. Sasa miongoni mwa hizo sababu ambazo ni nyingi, nataja chache za msingi. Ya kwanza ni kuifikisha ilmu ya haki kwa watu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, waumini wao na makafiri wao, kuifikisha ilmu ya haki kwao kuhusiana na masala ya familia, na kwamba Uislamu umekuja na mafundisho mazuri sana, mafundisho mema kuhusiana na kuzihifadhi na kuziimarisha familia zetu. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kufanya da'wa, ni kutoa wito na ulinganizi kwa watu wote kwamba haya masala ya kifamilia yametazamwa vizuri sana na mafundisho ya Uislamu, na mafundisho ya Kiislamu ukiyasoma katika kadhia hii yamekuja kuimarisha na kustawisha familia zetu. Kwa sababu ndugu zangu, umuhimu wa family wajulikana kwa kila mmoja wetu. Ukikosa amani katika familia yako, ikawa hakuna utulivu, pana misukosuko, vurugu za hapa na pale, hakuna maelewano mazuri, basi huwezi kuwa na amani kwenye jambo lolote. Hata ufanisi wako wa shughuli za kawaida utabadilika, na pengine mtu mwenye kufahamu vizuri kabla hujapata matatizo ya kifamilia na baada ya kuyapata, aweza akakuhoji, una nini siku hizi wewe? Mbona umebadilika? Twakuona kwamba uko shari, ni mtu una afkari nyingi, hujatulia fikra zako, kuna shida nyumbani? Mara nyingi watu wazima wenye khibra aweza kukuuliza swali kama hilo kwa ile hali ambayo anakuona nayo. Bali ufanisi kiujumla wa mambo wapungua, na waweza ukajikuta kwa ni mtu mwenye hasira nyingi, wagombana kwa mambo ambayo si ya msingi, kitu kidogo umegomba, mara warusha maneno, mara unataka kupigana, lakini kumbe una mushkeli mkubwa kwenye familia yako. Bali hata ibadat zako yawezekana zisisimame vizuri, pengine baadhi ya ibadat zikakushinda na ulikuwa wazifanya kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Kadhalika khairati nyingine ambazo ulikuwa waendelea nazo waweza ukazishindwa Ukadhoofu, ukarudi nyuma kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Bali kuna ambao yanqati'un anil ilmi, kuna ambao wanaacha kusoma, wa anit ta'lim, na wanawacha kusomesha ilmu kwa sababu ya matatizo katika famili zao. Sasa ni jambo la msingi sana kupata utulivu wa kifamilia katika ustawi wa maisha yetu na Uislamu kwa ujumla wake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza maneno makubwa sana kuhusiana na amani katika familia. Rawa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi al-Jami' min hadith as-sahabi al-jalil Ubaydillah ibn Mihsan al-Khatmi radiyallahu ta'ala anhu. Anasema Ubaydillah, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi hii adhim, wa huwa hadithun thabit, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote miongoni mwenu ambaye atapambaukiwa itamfikia asubuhi yake hali ya kuwa ni mwenye amani katika familia yake, fi sirbihi ay fi ahlihi wa iyali, kwa watu wake wa nyumbani na familia yake, akawa ana amani kwao. Muafan fi badanihi, ni mwenye afya nzuri kabisa katika kiwiliwili chake. Lahu qutu yaumihi, analo tonge la siku yake. Mtu akiyapata haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watuambia fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba mtu huyu imekusanywa kwake yeye dunia kwa pembe zake zote, ai bijamii jawanibiha, kwa pembe zake zote. Ni mtu mwenye kheri, kana kwamba anaimiliki dunia. Jambo la kwanza ambalo amelitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni suala la utulivu na amani katika family. Ni katika mambo makubwa, katika neema kubwa ambazo hupewa mtu mpaka ikaonekana kwamba amekusanyiwa jambo la dunia hii. Lakini ukiacha hayo, kuna masuhulia makubwa sana tumepewa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya familia zetu, hasa hasa sisi rijal, wanaume wasimamizi wa family. Allah subhanahu wa ta'ala katubebesha masuhulia mazito ya kuzilea na kuzichunga familia zetu, na jambo hili tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali umekuja waid mkali, makemeo makali sana kwenye Qur'an. Imefikia tukatajiwa moto katika suala la kusimamia family. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Tahrim aya 6 atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah jalla wa ala anatuambia, enyi wale ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu kwanza na nafsi za ahli zenu, nafsi za familia zenu, Zikingeni na moto wa Jahannam, moto ambao mawakiwa yake ni watu na mawe. Watu na mawe ndiyo kuni za kuwasha moto huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao juu yake pana walinzi, wasimamizi wa motoni ambao ni malaika. Allah subhanahu wa ta'ala akazitaja sifa zao za kutishatisha kwa kusema kwamba ni ghiladhun, ni wakali au wasusuavu, shidadun, wakali, la yaasuna Allah ma amarahum. Malaika hawa hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo amewaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya walichoamriwa. Ni watu wa kupewa amri au ni viumbe wa kupewa amri na kutii. Malaika hawa ndio wasimamizi wa huo moto, na moto sifa yake mmeisikia. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tuziokoe nafsi zetu na nafsi za watu wetu na moto huo. Hii ni dhima na masulia Allah subhanahu wa ta'ala akatubebesha sisi. Bali mtu bora kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni yule aliye bora kwa watu wake wa nyumbani. Mtu bora mwenye kuhimidiwa na mwenye kutajwa vizuri ni yule aliye mbora kwa watu wa nyumbani kwake, mtu mwenye kutambua majukumu yake, mwenye kutimiza wajibu wake kwa familia yake. Na haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama rawa al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala wa Ibn Majah, wa huwa hadithun hasan. Ni hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watuambia mkamilifu katika waumini wa iman ni yule ambaye mzuri wao wa tabia, wa khiyarukum, na mbora wenu, khiyarukum li ahlihi, ni yule aliye bora kwa watu wake wa nyumbani, wa ana khairukum li ahli. Kisha Mtume alayhi salamu wasema, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Kwa maana Mtume alayhi salam ni mume bora kwa wake zake, ni baba bora kwa watoto wake, ni kaka bora kwa ndugu zake, ni msimamizi bora kwa watu wote walio chini yake katika nyumba yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Haya ni mafundisho ya Uislamu ambayo yanaonyesha nafasi ya familia zetu, na kwamba Uislamu umetuhimiza kuzisimamia na kuzifanyia uadilifu. Al-Allamatul Faqih Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaisherehesha hadithi hii kwenye sharhi yake ya Riyadhus Salihin, aliweka ta'liqi nzuri sana katika hadithi hii. Faqala rahimahullahu ta'ala, fa khairun nasi huwa khairuhum li ahlihi lianna al-aqrabina awla bil ma'ruf. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, fa khairun nasi huwa khairuhum li ahlihi, na mbora katika watu ni yule mbora wao kwa familia yake. Lianna al-aqrabina awla bil ma'ruf, kwa sababu watu wa karibu yako ndio watu bora zaidi kufanyiwa wema.
Fa idha kana fika khairun falyakun ahluka hum awwal almustafidin, basi ikiwa uko nayo wewe khairi yoyote ile, basi wawe watu wako wa nyumbani ndio watu wa mwanzo kustafidi na khairi hiyo. Fa idha kana fika khairun, Sheikh anasema ikipatikana kwako wewe khairi, falyakun ahluka hum awwal almustafidin, basi wawe watu wako wa nyumbani ndio watu wa mwanzo wenye kustafidi na kufaidika min hadha alkhair, kutokana na khairi kama hiyo. Kisha asema rahimahullah, wa hadha aksu ma yaf'aluhu ba'd an-nas, na jambo hili ni kinyume kabisa na vile ambavyo wanafanya baadhi ya watu alyauma, katika masiku ya leo. Tajiduhu sayyi al-khuluqi ma ahlihi, unamkuta mtu ni mbaya wa tabia na watu wake wa nyumbani. Tajiduhu sayyi al-khuluqi ma ahlihi, unamkuta mtu ni mbaya wa tabia, ana muamala mgumu, tabia yake mbaya na watu wake wa nyumbani. Hasan al-khuluqi ma'a ghairihim, lakini ajifanya ni mzuri wa tabia kwa watu wengine wasiokuwa jamaa zake. Asema wa hadha khata'un adhimun, Sheikh anasema na hili ni kosa kubwa. Ahluka ahaqqu biihsani alkhuluqi ma'ahum, watu wako wana haki zaidi ya wewe kuwafanyia tabia nzuri. Liannahum humul ladhina ma'aka laylan wa nahara, kwa sababu watu wako wa nyumbani ndio ambao wako pamoja na wewe usiku wako na mchana, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, wanakujua, wanayajua mambo yako, wazijua furaha zako, waijua huzuni yako, wanaujua ujemedari wako na wanaujua udhaifu wako, wako na wewe. In asabaka shay'un, likikupata jambo katika maisha yako wewe kama msimamizi wa family, usibu ma'ak, nao vile vile watapatwa. Na huu ndio uhalisia. Ukipata maradhi, ukapata hasara, ukaonewa, ukapata chochote, fahamu kwamba hujaumia mwenyewe. Watu wa kwanza kuumia ni watu wa familia yako. Wa in surirta surru ma'ak, na ukifurahishwa na jambo la kheri ambalo limekufika, basi na wao watu wako wa nyumbani wanafurahi pamoja nawe. Wa in hazint, na ukipata huzni, hazinu ma'ak, nao wanapata huzni pamoja na wewe. Faltakun muamalatuka ma'ahum khaira, basi uwe muamala wako pamoja na wao watu wako wa nyumbani ni muamala wa khairi, min muamalatika ma'al ajanib, kuliko ulivyo muamala wako na watu wa mbali. Kisha akasema Sheikh, fa khairun nasi khairuhum li ahlihi, kwani mbora katika watu ni yule mbora wao kwa ahli zake. Haya ni maneno mazito ya hikma ya ilmu aliyozungumza al-Allamatul Faqih Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akafanyia ta'liqi hadithi ya Abi Huraira. Kwa haya na mengine mengi katika adilla, tukapendelea kulizungumza jambo hili kwa Waislamu ili waelewe nafasi ya familia zetu kwetu. Hii ni sababu ya kwanza ya kuzungumza mada hii. Lakini sababu ya pili ambayo imenisukuma kuizungumza mada hii ni haja iliyopo katika jamii yetu ya kuhitajia mafundisho ya dini juu ya mambo mazima ya kifamilia. Kwani nyinyi ni mashahidi, katika wakati ambao tunaishi sisi katika zama zetu, imekithiri mizozo mingi kwenye family, mifarakano, watu wanaishi ni familia moja kwa chuki na vifundo, kuhusudiana baina yao. Familia nyingi zimekumbwa na balaa hili. Lakini si hivyo tu, Matatizo yaliyopo hivi sasa katika ndoa nyingi, ndoa nyingi zinayumba, zina hali mbaya. Kule Tanzania wasema hali ni tete. Watu utawaona wakiwa nje huku makazini, mabarabarani, misikitini, kama vile wana utulivu, lakini milango ikifungwa katika nyumba zao ni vita. Baadhi ya nyumba ni viwanja vya vita. Pana watu hutamani wakae msikitini au ofisini kwake muda mrefu kuliko nyumbani kwake, kwa sababu nyumba haina amani. Kwa hivyo ndoa nyingi zinayumba, hasa za vijana wengi wa kileo. Sisi ambao bado hatuna ndevu nyeupe, tumeoa lakini ndoa zetu zinayumba, na tuna muda mfupi sana kwenye ndoa. Imekuwa kutwa wale wazee wetu waliotuoza watuita vikao vya kutuonya, kutunasihi, mbona ni juzi tu nyinyi. Akupa mifano, mimi na mamako tuna muda gani? Wadhani hatuteti, wadhani hatupishani, mbona umekuwa na hukumu ngumu za haraka? Imekuwa ni vikao na vilio kwa wazee wakitunasihi na kutuhurumia. Bali ndugu zangu, ndoa nyingi zimevunjika mapema. Wallahi alazim, mabinti waliozionja ndoa na kutoka ni maelfu kama sio mamilioni, kiasi ambacho kutalikiwa katika ndoa baada ya kuolewa kwa muda mfupi limekuwa ni jambo la kawaida. Na wengine huambiana katika sherehe za harusi, wakimtia ujasiri binti kwamba usijali, waweza ukaenda alafu ukarudi, hatuja kuuza sisi, kwa hiyo usiwe na huzuni mama. Anamtia ujasiri wa kuwa na kibri kwenye ndoa yake. Ndoa hazidumu. Kwa hivyo watu wengi pia wameachana katika ndoa zao. Ndugu wengi wa familia moja, al-akh wa akhihi, ndugu na ndugu yake, abnau al-a'mam wal ammat, wengi hawaelewani, bali hakuna heshima hivi sasa baina ya mtu na wakwe zake kule ambako ameoa, au wale wake kumheshimu mkwe wao, wale wazee waliokuozesha kukupa heshima. Hakuna heshima baina yetu na wakwe zetu kwa kiasi kikubwa sana. Pana baadhi ya vijana tunashuhudia hayo katika jamii yetu, baada ya kuozeshwa wamekuwa wajeuri wakubwa. Aweza akamjibu majibu mkwe wake kama azungumza na yule mkewe au na mtu duni kabisa, lugha za jeuri baada ya kuozeshwa. Hata wanapoteta na mkewe, nyemuita bibi, bibi yake, aweza akamwambia hakuna yeyote ninayemuogopa kwenye familia yenu. Kwa hivyo maneno kama haya naweza nikamwambia babako, naweza nikamwambia mamako, naweza nikamwambia kakako. Kwa hiyo usidhani kwamba kuna ninayemjali kule kwenu. Lugha za dharau kabisa. Na pengine akazungumza na nyinyi wakwe zake kwa lugha hizo, yaani ukimtazama kana kwamba amewaoa mpaka nyinyi pia, si binti yenu na nyinyi pia, kwa ile dharau ambayo awafanyia. Lakini pia pana wakwe ambao hawana heshima na wale waume wa watoto wao, hawazingatii kwamba ni watu. Akishaozesha ataka vile vile amri zake zibakie pale pale, hajui kwamba sasa huyu ni mwanangu lakini ni mke wa mtu. Kuna sehemu ya kuanzia. Aweza kumpigia simu mwanawe akimuhitaji nyumbani bila kujali, halo, salamu alaikum, Twakuhitaji hapa nyumbani, pana kikao, haraka iwezekanavyo ufike, kama ni leo ni kesho nikuone hapa. Basi baba mwambie mume wangu mimi ni sisi hatuna haja naye huyo, kikao hakimuhusu, kikao ni cha family yetu. Tumwambia nini? Njoo wewe. Anamjenga ujasiri wa kuwa muasi, kana kwamba yule mume si kitu. Haya na mfano wake yako mengi. Kwa hivyo dharau baina ya watu na wakwe zao zimekuwa kubwa sana. Kwa hivyo haja ya jamii yetu inahitaji kuyazungumza haya kwa kina ili kurudisha zile heshima ambazo hazipo hivi sasa. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho ambayo nitaitaja hapa iliyonivutia kuyazungumza haya ni kutoa mwongozo maalum kwa salafiyin hususan, kadhalika kwa Waislamu wote kwa ujumla, juu ya mambo ya kifamilia, na kwamba da'wa yetu ad-da'watu as-salafiyya, da'watu ahli sunnati wal jamaa, da'wa hii ambayo tunaifuata na kujinasibisha nayo imeweka adabu maalum katika suala hili la mambo ya family. Sasa ni wajibu wetu, ikiwa sisi ni salafiyuna haqqan, ni wajibu wetu kuzifuata adabu hizo na miongozo hiyo ya dini katika mambo ya familia zetu. Sio suala la khiari, tunao wajibu wa kufuata taratibu hizo na miongozo, kwa sababu da'wa yetu imeweka hiyo misingi. Kwa hivyo suala la kuheshimu adabu za kuishi na familia ni jambo la dini, tutakiwa tuliheshimu, tulifuate kama tunavyofuata mambo mengine. Hatuhitaji usalafi wa matabaka. Anta salafi fil mu'taqad faqat, anta salafi fil fikri almanhaji faqat, lakini kwenye akhlaq na kwenye adab haumo. Hakuna usalafi huo. Akhlaqi zako, miamala yako ni mibaya mpaka kwa watu wa familia yako. La, bali yatakiwa uwe mfano mzuri kwenye familia yako, kwa sababu familia yako ndio watu wa karibu zaidi kuwaathiri kwa da'wa yako. Ikiwa umefahamu da'wa salafia ndiyo dawa ya haki, watakiwa ujipendekeze kwa watu wako wa karibu, kuwaathiri kwa matendo yako kabla ya maneno yako, kuipenda da'wa ile, au kwa uchache kuupunguza uadui wao kiasi ambacho wakutazame tu, hawana la kusema, kwa kuwa umewamaliza hoja zao. Upande wa uadilifu uko mbele, masha Allah. Upande wa ibadati uko mbele, upande wa karam, ukarimu uko mbele, kwenye mambo ya shafaka, huruma katika mambo ya kifamilia na kusaidia watu uko mbele, kwenye adabu uko mbele, kiasi ambacho mtu anakosa la kusema. Wakati mwingine anakujeruhi, lakini kama anakusifu. Yule ndugu yetu salafi, mashaallah, mtu mzuri sana, lakini kidogo twapishana pishana kwenye misimamo yake mara nyingi, lakini ni mtu wa sawa sawa kabisa. Hizi lugha ni jarhi dhaif sana, kwamba watu wenye kuyasema haya wanatarajiwa kubadilika wakati wowote, na wakikwama, wakipata jambo lao gumu, wewe ni mtu wa kwanza kuambiwa, hata kama ni makhurafi wanakesha kwenye maulidi, lakini tushakwama hapa sasa, wa kumfuata nani? Hakuna namna bwana, mpigieni huyo jamaa yetu huyo, pigieni salafi sasa hapa, maana haya mambo yasharibika. Kwa hiyo hawa watafuti jamaa zao wa maulidi wala watakhtim, watafuta wewe kwa sababu ya akhlaki zako. Lakini ukiwa na akhlaki mbaya, Kwanza utawakimbiza watu kwenye da'wa yako, hawatoitaka kwa sababu hakuna mtu mwenye kupenda tabia mbaya. Lakini pia utaitukanisha da'wa na kuwatukanisha wenzio ambao hawana tabia kama zako. Patasemwa kwamba hao ndio masalafi, ndio usalafi huo sasa. Na watu ni juhal, hawatofautishi baina ya a'mal alfardiyya na manhaj na mfumo kamili. Lakini sisi itakiwa tuichunge da'wa hii kwa tabia zetu. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuwa mfano mzuri kwa watu kwenye mambo ya familia zetu. Watu wengine wa nje na da'wa hii wayaige maisha yetu, namna tunavyoishi na familia zetu. Mtu watamani kuwa salafi kwa sababu anavyokutazama wewe unavyoishi na familia yako. Hiyo ni nukta ya kwanza, barakallahu fikum. Nukta ya kwanza ya muhadhara wetu. Sasa nukta ya pili, nikianza kuigusa mada yenyewe, tunazungumzia al-usra, family. Nini maana ya maneno haya? Taarifu al-usra, maelezo juu ya al-usra. Yamekuja maelezo katika Al-Mu'jam Al-Wajiz, kitabu mashuhuri cha Majma'u al-Lugha al-Arabiyya al-Masriya. Wanasema ndani ya huu Al-Mu'jam, al-usratu ahlu ar-rajuli wa ashiratuhu, wal-usratu al-jama'atu yarbituha amrun mushtarak. Wanasema hawa watu wa lugha kwamba neno al-usra ni ahlu ar-rajuli, ni wale ndugu wa mtu, wa ashiratuhu, na jamaa zake wa karibu. Wal usra aljamaa, ni kikundi cha watu, yarbituha amrun mushtarak, kikundi ambacho linakikusanya kikundi hicho jambo la pamoja. Kuna jambo la pamoja linawakusanya watu hao. Haya ni maelezo kutoka katika Al-Mu'jam Al-Wajiz. Al-Imam Al-Lughawi Ibn Manzur katika Lisanul Arab anasema al-usratu ad-dir'u al-hasina. Katika lugha neno al-usra ni ad-dir'u al-hasina, ad-dir'u al-hasina ni ngao yenye kuhami, ndiyo maana ya al-usra kilugha. Lakini wanasema ahlul ilmi wa tutlaqu al-usratu fi al-istilah, na neno ila al-usra katika istilahi ya wanawachuoni wanatamka usra ala rabitati zawaji allati yashabuha dhurriya, kwamba al-usra ni mafungamano ya ndoa. Wa tutlaqu al-usratu fi al-istilahi ala rabitati zawaji allati yashabuha dhurriya, wanasema kwamba al-usra ni mafungamano ya kindoa ambayo yanafuatiwa na familia, watoto na watakaozalikana hapo, ndugu wa mume na ndugu wa mke. Bali wanasema wa hiya rabitatun ijtima'iyatun tatakawanu min zawjin wa zawjatin wa atfalihima wa tashmalu aljududa wal ahfada wa ba'd al-aqaribi ala an yakunu fi ma'ishatin wahida. Bali wanasema wa hiya rabitatun ijtima'iyya, familia ni fungamano la kijamii. Fungamano hili linajengeka min zawjin wa zawjatin, kutokana na mume na mke, wa atfalihima, na watoto wao, huyo mume na mke. Lakini al-usra inakusanya vile vile, anasema watashmalul jududa, inawakusanya mababu, babu zako wote ni familia yako, wal ahfada, na wajukuu, wa baadhi al-aqaribi, na baadhi ya ndugu, al-am abnaul a'mam na wengineo. Ala an yakunu fi ma'ishatin wahida, juu ya kuwa katika family moja, katika maisha mamoja, katika mambo yenu. Mambo yenu ya kifamilia yanakwenda pamoja. Pana harusi mtashirikiana, pana vikao, pana kuzungumza, kuna mipango, kuna michango, na watu wajitolea, hili ni jambo letu. Pana mgonjwa halikadhalika, mtashikana kwa hali na mali mpaka mumtibie jamaa yenu. Pana msiba ndio kabisa, watu wataacha shughuli zao, wataacha nyumba zao kuangalia jambo la msiba wao. Kuna haja yoyote, kuna mmoja ametingwa, kapata matatizo fulani, mtashikana. Maisha yenu ni mamoja. Hiyo ndio al-usra, hiyo ndiyo family. Kwa hivyo mimi ninazungumzia family kwa upana wake, kuanzia maisha ya mke na mume na ndugu ambao wanazalikana na huyu mke na mume. Hiyo ni family. Hiyo ni nukta ya pili fupi tu, taarif ya usra. An-nuqtatu athalitha, nukta ya tatu, wanasema marahilu takwini al-usrati al-muslima, ni zile hatua sasa au vile vituo vya kuiunda familia ya Kiislamu. Familia ya Kiislamu ina hatua zake ili ipatikane. Kuna vituo ambavyo watakiwa upite wewe ili kuitengeneza familia ya Kiislamu. Na hapa patahitaji maelezo marefu kidogo kwa taratibu sana. Ahlul ilmi walioandika katika mambo haya wanatuambia kwamba al-usratul muslima tamurru bi thalathi khatawat fi takwiniha wa insha'iha. Familia ya Kiislamu inapita katika hatua kuu tatu katika kuitengeneza familia hiyo na kuianzisha. Ukitaka kuipata familia ya Kiislamu haqqan, lazima upite katika hatua kuu tatu. Wa hiya katali, na hizi hatua ni kama ifuatavyo. Nitazitaja kwa ujumla na kisha nitaingia kwenye kila moja kwa uchambuzi wake. Hatua ya kwanza au marhala ya kwanza, kituo cha kwanza, al-ikhtiyaru, hatua ya kuchagua. Nani wamchagua kutengeneza naye familia? Al-marhalatu thaniya, marhala ya pili katika takwini al-usra, al-khitba, utaratibu uliotumika katika posa. Uliposa vipi wewe? Ilikuwa kuwaje mpaka ukaozwa au ukamjua huyo binti? Ulipita mapito gani? Hili nalo lina nafasi yake. Hatua ya tatu, azawaju, kule kuoa. Sasa umeoa vipi? Umemuoa nani? Umeolewa vipi? Umeolewa na nani? Hizi ni marahili tatu nyeti sana katika kuunda familia ya Kiislamu. Sasa tunaanza na marhala ya kwanza. Awalan, marhalatul ikhtiyar. Nyinyi madaftari muandika, mimi nina tabia ya kuuliza maswali, maana hili ni kama darasa, si muhadhara wa kulala. Kwa kuna maswali nitayatupa hewani, hasa hivi vigawanyo hivi. Tayib, tuko pamoja? Tunazungumzia nukta ya tatu, msitoke nje ya muhadhara. Tumemaliza nukta ya kwanza, sababu za kuzungumza muhadhara huu. Nukta ya pili, taarifu ya usra, maelezo kuhusu familia ni nini. Nukta ya tatu, vituo vya kuunda familia ya Kiislamu. Tukasema familia ya Kiislamu inapita kwenye vituo vitatu: kule kuundwa kwake na kuanzishwa kwake. Kituo cha kwanza ni al-ikhtiyaru, kituo cha pili al-khitba, na cha tatu ni nini? Az-zawaj. Tunaanza na kituo cha kwanza, al-marhalatu al-ula, Marhalatul ikhtiyar. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa vituo muhimu sana katika kuunda familia yako ni kituo hiki, kituo cha kuchagua yupi wa kuunda naye familia. Bali wanasema ahlul ilm, al-ikhtiyaru ni kituo ambacho ndiyo sababu kubwa ya kupatikana utulivu wa kifamilia. Uzuri wa kuchagua ni sababu kubwa sana miongoni mwa sababu za kuleta utulivu wa kifamilia, kwa sababu jambo la hatari sana kwa kijana wa Kiislamu ni kumchagua mke. Jambo la hatari sana kwa binti wa Kiislamu ni kuchaguliwa mke, ni kuchaguliwa mume. Wewe kijana wa Kiislamu unayeoa, watakiwa utazame ni mwanamke gani wamchagua kuwa mke wako, mwanamke gani atabeba heshima ya jina lako, mwanamke gani atakuwa mlezi wa watoto wako, mwanamke gani atabeba heshima ya familia yako. Kadhalik kwa upande wa binti anayeolewa, ni wajibu kwa mawalii, wasimamizi wa binti, kutafakari kabla ya kuozesha ni mtu wa sampuli gani anakwenda kuwa mume wa binti yao, ni nani hasa anayebeba heshima ya familia yao, kwamba ni mkwe wao, ni shemeji yao. Lakini mtafakari ni nani anakwenda kuwa baba wa watoto wa binti yako, nani anakwenda kuwa baba wa wajukuu zako, nani anakwenda kuwa baba wa wajomba zako. Haya ni mambo ya kutafakari kabla ya kuamua. Na uzuri, tafakuri yako ukiifunga kisheria utafanikiwa, kwa kuwa Uislamu umeweka mwongozo kwenye kila hatua. Lakini ukitafakari kimzobe mzobe, kidunia dunia, utafeli, kwa kuwa huko hakuna mizani. Al-umuru hunaka ma tandhabit, mambo yanakwenda hovyo hovyo bila mipango. Lakini Uislamu una nidhamu, una adilla na nusus kwenye kila hatua. Sasa jambo hili la kuchagua, ahlul ilmi wengi wanaona kwamba ni katika jambo la kwanza la muhimu kwa mwenye kutaka kuunda familia. Kwa hivyo ni hatua muhimu. Kwa hivyo marhala ya kwanza, barakallahu fikum, katika marahil za kuunda usra almuslima tunayozungumzia sasa ni al-ikhtiyar. Na ahlul ilmi wanaeleza kwamba ni marhala muhimu sana ambayo yatakiwa watu kuitazama kabla ya kuliingia jambo la familia. Sasa nukta ya pili hapa katika hii al-ikhtiyar, kuna al-ususu allati yubna alaiha al-ikhtiyar. Kuna misingi ambayo hujengwa juu yake huku kuchagua. Upitie misingi gani kwenye kuchagua mwenza wa familia yako? Laqad wada'a al-islamu ususan qawimatan yajibu 'ala al-insani an ya'khudhaha bi'ayn al-i'tibar hina qudumihi 'ala ikhtiyari az-zawji waz-zawja. Kwa hakika umeweka Uislamu misingi madhubuti, ni wajibu juu ya kila mtu aichukue misingi hiyo kwa mazingatio makubwa sana wakati analielekea jambo la kumchagua mke au kuchagua mume. Uislamu haujatuacha bure bila muongozo. Tumewekewa taratibu na muongozo wa kufuata wakati wa kuchagua mke ikiwa wewe ni mume, na wakati wa kuchagua mume ikiwa wewe ni mke. Miongoni mwa misingi hiyo, msingi wa kwanza muhimu sana, al-asasu al-awwal, al-kafaatu fi ad-din wal khuluq. Wanasema ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alayhim, at-tamathulu ni kufanana katika dini na tabia. Huu ni msingi wa kwanza. Unapotaka kujenga family na kuunda familia, kwanza kabisa watakiwa utazame kufanana katika suala la dini na tabia. Mume anatakiwa awe na dini na akhlaq, kadhalika mke atakiwa awe na dini na akhlaq. Na haya yamekuja wazi sana katika mafundisho mengi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na suala la kuchagua unayefanana naye katika dini ni suala kalihimiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, takhayyaru linutafikum fankihu al-akfaa wa ankihu ilaihim, chagueni kheri, chagueni lililokuwa bora kwa kuyaweka maji yenu. Fankihu al-akfaa, waoweni walio mfano wenu, al-amthala lakum, wa ankihu ilaihim, naozesheni kwa wao. Kwa maana nyinyi muoe walio mfano wenu, na jambo la kwanza la kutazamwa ni dini, na mengine yatafuatia hapo kama tutavyoeleza. Lakini pili, mnapoozesha banati wenu, ozesheni kwa watu ambao wana dini mfano wenu. Kwa hivyo msingi wa kwanza wa kuunda familia ni kufanana katika suala la dini. Na hapa pana mafundisho mengi sana ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hayo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imeafikiana mashekhi wawili, al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Na imekuja taribat yaduka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hadithi hii ya Abi Huraira, tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa ajili ya mambo manne. Wanasema ulama, maneno haya sio kwamba ni amri au ni maelekezo kwamba wanawake wa kuolewa ni hao wenye sifa hizi nne, la, bali hii ni habari anaitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuzungumza namna watu walivyo katika kuchagua kwao. Mwanamke huolewa kwa mambo manne, na haya ni yale yaliyodhihiri sana, ni yaliyokuwa mashuhuri sana. Yawezekana kuna sifa zingine watu huzingatia. Hii ni habari, lakini kwenye habari hii kuna jambo la muhimu ambalo limeshauriwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kutupa habari za watu wanavyofanya, Mtume alayhi salatu wasalam akautoa ushauri wake. Kwa hivyo tunkahu almar'atu li arba', Huolewa mwanamke kwa mambo manne. Limaliha, ataolewa kwa sababu ya mali yake, ni mwanamke tajiri mwenye kipato kikubwa, au familia yake ni familia yenye kipato hata kama si zake. Kwa hivyo ukamkusudia mwanamke huyu ili kupata mteremko wa maisha, kwamba na wewe ukioa hapo utakuwa bwana mkubwa. Pana watu hutafuta chansi hizi, wajanja sana, lakini wana malengo yao. Walihasabiha, na mwanamke huolewa kwa sababu ya ukoo wake, kuangalia famili yake, sharaf. Pana watu familia zao ni familia kubwa, zina hishma, wengine ni familia za machifu katika miji. Haya, pana familia za kisharifu na mamwenye, watu wakubwa wakubwa. Kwa hivyo na wewe pia wataka ukubwa au kutajika, pengine hujulikani katika mji au familia yako ni duni, ukajiona kunguru bora nijichanganye na kanga, huenda mandhari yangu ikawa kama ya kanga, si ndio? Kwa hivyo watu huo wanawake kwa sababu ya sharaf, walijamaliha, lakini wanawake huolewa kwa sababu ya uzuri wao. Ni mwanamke mzuri mwenye kupendeza, ana sifa zote. Walidiniha, na wanawake huolewa au mwanamke huolewa kwa sababu ya dini yake. Haya ni mambo ambayo watu kadha wa kadha huyatazama kwenye kuoa, kila mtu na lengo lake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuyasema haya akatoa ushauri wake, na ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maelekezo, ndiyo mafundisho. Asema fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini. Taribati yadaka, kwa tathnia. Tafsiri ya kwanza ambayo wanawachuoni wengi hutafsiri, wal Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameitaja tafsiri hii katika sharhi yake ya Sahih Muslim. Anasema lafdhi taribat asili yake ni iftaqarat, ndiyo asli, kwa maana ya kwamba ukimkosa mwanamke mwenye dini itafukarika mikono yako, utaruka patupu, utaangukia pua kwa kumkosa mwanamke mwenye dini. Na hii ndio tafsiri yenye nguvu sana. Taribat yadak, kwa maana itafukarika mikono yako kwa kumkosa mwanamke mwenye dini, hata kama anayo hayo mengine, ana mali, ana ukoo mkubwa, ana uzuri masha Allah, lakini hana dini, umefukarika, umejiingiza sehemu mbaya sana. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anagusia wazi wazi suala la dini kwa mwenye kutaka kuoa. Lakini mfano wa hadithi hii kwa upande wa pili, kwa upande wa walii ambao wanamuozesha kijana, yamekuja maneno kama haya, lakini kwa matamko mengine, ila muradi wake, malengo yake ni hayo hayo. Hadithu rawahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi al-Jami' wa Ibn Majah fi sunani min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Hadha al-hadith yuhassinuhu kathirun min ahli al-ilm min al-muhaddithin. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu, na imekuja wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, wa fi ba'd ar-riwayat wa fasadun 'arid. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu, pindi atakapokujieni enyi mawalii Atakapokuja katika nyumba zenu akabisha hodi akaleta ujumbe wa posa, man, yule ambaye tardhauna dinahu, mnairidhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, ni mtu mwenye maadili, mwenye akhlaq, mwenye hishma, mwenye murua na dini juu, fazawijuhu, muozesheni. Msilete ujanja, msitafute visingizio. Ikiwa mke yupo mpeni. Fazawijuhu, muozesheni huyo. Wa in lam taf'alu, na ikiwa hamtofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi, itatokea fitna katika ardhi. Zingatia haya maneno. Wa fasadun kabir, na ufisadi uliokuwa mkubwa, kuwaacha mabarobaro waliochumbia bila kuwapa wake, hali ya kuwa hao mabarobaro hao vijana wana dini zao, ni watu wana akhlaq. Ukaangalia mambo mengine ambayo hayana maana sana, ukamzuilia binti yako au ambayo unamsimamia katika wanawake. Hiyo ni sababu moja katika sababu za ufisadi. Mambo yanaweza yakaharibika kupitia wewe. Usipofanya hivyo utasababisha fitna kubwa katika ardhi na ufisadi uliokuwa mpana. Kabla ya kuendelea, Al-Imam Al-Allamah Al-Qari rahmatullahi ta'ala alayhi, kama ilivyokuja katika Mirqatu Al-Mafatih sharhi ya Mishkatu Al-Masabih, ana maneno mazuri akisherehesha hadithi hii, anasema qawluhu fitnatun fil ardi wa fasadun kabir au arid ay dhu ardin ay kathirin ay kathirun, ni fitna ambayo ni kubwa, fitna nyingi inaweza katokea kwa sababu hiyo. Liannakum in lam tuzawijuha illa min dhi malin au jahin rubbama yabqa aktharu nisaikum bila azwaj wa aktharu rijalikum bila nisa fayakthuru aliftitanu bizina wa rubbama yalhaqu alawliyaa 'arun fatahiju alfitanu walfasadu ويترتب عليه قطع النسب وقلة الصلاح والعفة. Anasema rahimahullahu ta'ala, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema msipowaozesha wenye dini na tabia mtasababisha fitna kwenye ardhi na ufisadi mkubwa. Asema aidhu ardhin, ni ufisadi ambao ni mpana, kathir, liannakum, kwa sababu nyinyi, in lam tuzawijuha, msipomuozesha, ikiwa hamtomuozesha huyo binti, illa min dhi malin, isipokuwa ni kwa mtu mwenye mali tu, au jahin, au mwenye cheo tu, rubbama yabqa aktharu nisaikum bila azwaj, huenda wakabaki wanawake wenu wengi bila waume, wa aktharu rijalikum bila nisa, na huenda wakabaki wanaume wengi bila wake, ikawa watu ni makapera tu, wake wamejazana majumbani hawajaolewa, vijana hawajaoa, tafrani. Pengine ikatokea hali hiyo. Ikitokea hiyo, sikiza maneno ya ulama, fayakthuru aliftitanu bizina, hapa pana kithiri kufitinika na zinaa, watu wataanza kutafutana kwa njia nyingine ambazo si rasmi, njia za haram. Warubama yalhaqu alawliyaa arun, na huenda ikawafika mawali aibu. Naam, na kuna watu wamepatwa na mambo haya, wakakataa ndoa za halali kwa watu wa sawa sawa, nasallallahu salamu wal afia, hatimaye waliwalea watoto wa zinaa katika nyumba zao.
Huenda aibu ikaja kwenye familia. Fatahijul fitanu, zikawa kubwa fitna, wal fasadu, na ufisadi, wayatarattabu alayhi qat'u nasab, na ikapatikana au ikajengeka juu ya haya kukatika udugu na saba, wa qillatu salah, na uchache wa wema, mambo yakawa ni mabaya, wal iffa, na watu kujihifadhi. Hii ni ta'liq katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sasa ukiangalia hadithi hii imewagusa mawalii kwamba vijana wenye kufaa kuozeshwa ni wale wenye dini na akhlaq. Ana dini na ana tabia njema. Hadithi ya kwanza imetaja sifa za mwanamke anayetakiwa kuolewa, lakini sifa aliyoishauri Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke mwenye dini. Ndiyo maana wakasema ahlul ilmi kwenye kipengele cha kwanza cha misingi ya kuchagua, alkafaatu fi dini wal khuluq, kuwiana, upatikane mfanano katika dini na tabia. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhusia wanaume akisema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Rawahu Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr bin al-As. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia dunia ni starehe, wa khairu mata'iha, na bora ya starehe za hiyo dunia, almar'atu salihah, ni mwanamke mwema. Hakusema almar'atu aljamila, almar'atu thariya, almar'atu sharifa, amesema almar'atu salihah, ni mwanamke mwenye dini. Shekhe, ukose vyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akupe mke mwenye dini, mwenye kujua dhima yake kwako, na kabla ya hapo dhima yake kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, dhima yake kwa watoto wake. Wewe umepata vyote, una saada, na haya yatakuja huko mbele. Bali hadithi ya Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, الحديث رواه الإمام ابن حبان والإمام أحمد والعلامة المحدث الألباني رحمه الله تعالى katika silsila sahiha ameitaja hadithi hii. Hadithi daraja yake ni hasan. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, arba'un min as-sa'ada, arba'un min as-sa'ada, al-mar'atu as-salihah wal-maskanu al-wasi'u wal-jaru as-salihu wal-markabu al-hani'. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia arba'un min as-sa'ada, mambo manne ni katika utukufu, ni utulivu na amani. Akasema almar'atu salihah, cha kwanza ni mwanamke mwema mwenye dini, mwenye salah katika nafsi yake. Walmaskanu alwasi'u, na nyumba yenye wasaa. Ikiwa Allah atakuruzuku nyumba yenye wasaa, waweza ukaishi kwa furaha na kujiachia na familia yako, neema hiyo. Waljaru salih, na ukampata jirani mwema ambaye atakusaidia katika khair, anachunga haki za ujirani, pia umepata khairi wewe. Kisha akasema wal markabul hani, na kipando chenye kutia raha. Alhani almurih, kipando ambacho kinastarehe. Wanasema shurah, ukikipanda hicho unafika haraka kwenye majukumu yako, hali ya kuwa ni mwenye kukifurahia. Na hapo wakataja zamani khuyul wa baadhi aljimal, wakataja baadhi ya farasi na ngamia, na leo tuna vipando vya kisasa. Kwa hiyo kila kipando kinapokuwa kizuri zaidi, hiyo ni katika saada, na huo ni ukweli. Kijifarasi kilichokonda na kuchoka, chenye maradhi pengine, Ima chaharisha au kina ukurutu. Kumtumia farasi si sawa sawa na farasi walionona wenye nguvu. Bila shaka utayavuta masafa kwa haraka na atakuwa na himili safari, na wewe uliyekuwa unamsafiria utastarehe. Au vipando vya leo, kijigari kimechakaa, kina vumbi ndani, hakina hewa, kuna hisi chapiga kelele, lakini kiko hapo hapo, wakanyaga mpaka mwisho, kiko hapo hapo, kelele tu na kukera watu barabarani kwa moshi, chakera. Lakini ukipata yenye wasaa mzuri, ukipiga kwenye shimo usikii, wasikia raha tu, suspension za kunyanyua na kukushusha, raha. Kwa hiyo akasema wal markabul hani, almurih ghairu almut'ib, kipando kisichochosha. Lakini ashahid barakallahu fikum, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo mazuri yenye kuleta amani na utulivu, la kwanza limetajwa almar'atu as-salihah. Bali ndugu zangu, al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika al-Jami' ameitaja hadithi ya Thauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadithi hii Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha katika Sahih al-Jami'. Anasema Thauban radhiyallahu anhu, lamma nazala fil fidda wadh-dhahabi ma nazal, anasema pale iliposhuka katika kuzungumzia fedha na dhahabu kile kilichoshuka, na hapa anayekusudia aya katika sura At-Tauba, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Aya hii, wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha. Kulimbikiza hapa maana yake wanarundika mali bila kuzitolea zaka, wa hadha huwa sahih inda almufassirin. Lakini ikiwa mtu amerundika mali yake kwenye akaunti au kwenye makabati nyumbani kwake huko, lakini akawa anaitolea mali yake zaka, hiyo sio kanzi ambayo imesemwa vibaya. Lakini ubaya ni kwa wale ambao wanarundika mirundo ya hazina za fedha na dhahabu pasi na kuzitolea zaka, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na pia wanazifanyia ubakhili, hawazitoi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yatasaddaqun fi wujuhil khair, wao wanachokitaka ni zile namba kusoma kwenye akaunti zao basi, lakini hawezi kupunguza kwa ajili ya khair. La, watu hawa akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wabashirie hao adhabu iliyokuwa kali. Aya hii ilikuwa ni aya nzito ambayo inakemea kukusanya na kulimbikiza mali. Masahaba anatuambia Thauban, iliposhuka aya hii, qalu, wakasema fa ayyal mali nattakhidh ya Rasulullah, sasa ni mali gani basi tuhifadhi, ni mali ya sampuli gani tuweke akiba, ikiwa kulimbikiza hizo dhahabu na fedha ni jambo baya, lakini ikiwa utolee zaka. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liyattakhidh ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah. Asema basi na ajiwekee mmoja wenu moyo wenye kushukuru na ulimi wenye kufanya dhikri kwa Allah, lakini na mke aliyekuwa mu'mina, wa zawjatan mu'minatan, na mke aliyekuwa mu'mina, tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah, mke ambaye atamsaidia mmoja wenu jambo la akhirah. Mke kama huyo ni mke wa kuwa naye na kumhifadhi, mke mu'mina ambaye juhudi yake ni kusaidia jambo la akhirah. Kwa hivyo ndugu zangu, kwenye nukta hii ya kwanza ya misingi ya kuchagua, miongoni mwa misingi ni huu wa kwanza, alkafaatu Fi dini wal khuluq. Sasa Uislamu unamuamrisha mtu mwanamume awe na malengo mazuri kwenye kuoa. Kwa hivyo amtafute mwanamke mwenye vigezo hivi ambavyo tumevieleza vya dini na akhlaq. Wayakhtaruha lidiniha, na amchague mwanamke huyo kwa sababu ya dini yake, la lijasadiha, na si kwa sababu ya mwili wake tu, waliwaraiha wa nubliha, na amchague mwanamke kwa sababu ya unyenyekevu wake, kwa sababu ya busara zake, la li amwaliha, na isije kuwa malengo ni kuangalia mali ya mwanamke. Haya maneno hayamaanishi kwamba haifai kuangalia mambo mengine, na hii ni tambihi. Maneno haya ahlul ilm hayana maana kwamba vigezo vingine, sifa zingine hutaki kuziangalia. Kalla, bali Uislamu umetuamrisha an natazawaja aljamilat. Uislamu umetufundisha na kutuambia tuwaoe wanawake wazuri, walakin aljamalu almaqrunu bilkhuluqi waddin, lakini ni uzuri ambao umeambatana na tabia na dini. Kwa hivyo si kweli kwamba usichague unachokipenda chenye kufurahisha ambacho kitakupa saada katika maisha yako ya ndoa. Mwenyewe una sifa zako, maana pana wengine wanawake wa kuchora, mkewe mpaka umchore ndo utampata. Ni wale zaujat khayalia, ni wale wake wa kufikirika. Twatumwa kwenye majumba tukaposi, twapewa sifa ngumu, wamwambie mke yule labda umchore. Sasa siwazungumzii hao wanaovuka mipaka kwenye kuchagua, lakini uchaguzi wa kawaida wa kumpata mwanamke anayepatikana katika jamii zetu mwenye sifa ambazo wazitaka ni jambo lina asli, si jambo kwamba halifai. Labda tokazia ni hapo dini tu, dini tu. La, dini ni jambo la mwanzo na mengine huzingatiwa. Na ushahidi wa haya kwamba hayo mengine yanazingatiwa, nitahitimishia hapo, ni kilichokuja katika Sunan Tirmidhi wa Nasa'i, hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu ta'ala anhu, وقد خطب امرأة ليتزوجها. Al-Mughira ibn Shu'ba alikuwa amemchumbia mwanamke ataka amuoe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, anadharta ilaiha, umemtizama huyo mwanamke? Amwambia Al-Mughira. Qala la, amwambia hapana, sijamtizama bado. Qala dhhab wanzur ilaiha, amwambia nenda kamtizame yule mwanamke, fa innahu ahra an yu'dama bainakum, kwani huko kutizama, yani fa innahu an-nadhar, huko kutizama kutapelekea zaidi matangamano yenu kudumu. Kumtizama mwanamke ukampata na kuvutia kutapelekea zaidi kudumisha maisha yenu baina yenu. Ay ayulafa bainakum, mtaunganishwa na mtabaki pamoja kwa muda mrefu, kwa sababu umemchagua mwanamke ambaye unaridhika naye vile alivyo. Hilo la asli. Lakini pia hadithi ya Abi Huraira inda Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema Abu Huraira, khataba rajulun imra'atan, alimposa mtu mmoja mwanamke. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unzur ilaiha, mtizame huyo mwanamke, fa inna fi a'yuni al-ansari shay'an, kwani katika macho ya wanawake wa Kiansari pana kitu, ay ghair mustahab, macho yao yana kitu fulani hivi. Wanasema kwa sababu ya maradhi yaliingia wakati fulani, ikawa yanaacha alama katika macho yao. Baadhi ya shuraha wanasema ilikuwa macho yao yanakuwa madogo. Kwa hiyo mwambia, kwani macho ya Ansari yana kitu, kwa hiyo kamtizame.
Hizi ni adilla kwamba kuangalia aljamal na kile ambacho cha kuvutia ni jambo lipo, lakini jamal peke yake bila dini na akhlaq ni uharibifu, familia itakushinda. Kwa hivyo haya ni maneno ya wazi ya kukata kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala mashru'iyyati albahthi anil mar'ati aljamila almuhtarama, kwamba yafaa kumtafuta na kumchumbia mwanamke aliye mzuri mwenye kuheshimika, lakini almutadayyina fi dhati waqt, lakini mwenye dini kwa wakati huo huo. Ukiyatazama haya tazama na yale. Mbona watazama yale tu, haya huyataki? Dini na akhlaq zitakujenga kwenye familia yako, kwa sababu huo uzuri ni wako wewe, ndio unaoutaka ukufurahishe. Na mara nyingine ukaenda ukachuja. Watu wakikaa wanazeeka, wanabadilika, wanazaa. Sasa ikiwa ulivutiwa na uzuri tu, ule uzuri huchuja. Sasa utayumba, lakini watazama uzuri. Hao watoto utakaowazaa wanahitaji uzuri wa mama yao, wanahitaji malezi, unahitaji dhuria, si ndio? Wanahitaji sura ya mama, kwamba ajue kupaka wanja vizuri na makeup, anajua ni mtaalam wa kujipodoa. Watoto wako wanahitaji hilo, au wanahitaji mwanamke mutadayina ambaye atawasimamia fi amri Allah azza wa jal. Sasa hayo ni ya kutafakari kabla ya kurupuka kuoa na kuweka sifa zako ngumu ngumu tu. Fikiria kizazi chako pia. Watoto wako watapikiwa, watalishwa, watashiba, watatizamwa. Wewe unatafuta kije mwanamke kijivivu kweli kweli. Waambiwa huyu hataki kazi, huyu mvivu. Ah bwana, lakini mzuri bwana, lakini mzuri. Kijivivu hiki. Ukiozeshwa baada ya miezi miwili wale talawama, hatuli, hatupikiwi, hatufanyaje, hatufanyaje, si uliambiwa? Haya, kula huo uzuri. Kwa hivyo mambo yafanyike kwa viwango vyake. Sasa watu wana saum, baadhi yetu, huu ni mwezi wa Shaaban, nitoe fusha kwa wao kupata iftar na kujiandaa na maghrib insha Allah taala, kisha tuswali maghrib. Baada ya hapo tutaendelea na kipengele kinachofuata katika nukta ya tatu ya marahil takwini al-usra. Marhala ya kwanza ya al-ikhtiyar nitakuwa nimeitimiza insha Allah. Tukirudi